Nenda kacheza unakochezaga, kala kichapo nakwambia. Copco FC muuza mafuta kutoka Mwanza, maana hiki kijiwe cha nani hawa wauza mafuta wa sheli kule Mwanza kule. Kachezea kichapo, nimemgaragaza mzee wazee watano. Watu wanaweza kajiuliza, hawa wazee watano mbona anagonga? Mbona kwenye ligi ya mabingwa mbona tu? Sasa niwaambie, hizi goli hizi zilikuwa za tarehe 19 dhidi ya wale MC Alger wale. Zilikuwa za kwao kabisa. Ukitaka kuamini hilo, angalia kona nilizopiga mimi ile siku ya tarehe 19. Nimepiga kona 200. Na wakati leo nimepiga kona ngapi? Nimepiga kona mbili tu, lakini zimezama zimezama magoli matano. Lakini kwenye mechi ile ya MC Alger nimepiga kona 200. Lakini sasa niwaambie, tushatolewa ligi ya mabingwa sisi hatuwazi sana kule. Mimi najua kule mimi nilikuwa bora zaidi dhidi ya MC Alger. Yaani ukija ndani ya uwanja, ndani ya pitch, mimi nilikuwa bora zaidi. Ila sema tu watoto wa muda tuchezea nini? Michezo michafu yake ukinyemba. Sasa kwa tushatolewa, tushaachia na hivyo unavyoona nabweka robo finali. Sasa waambieni washaingia kwenye kisima cha burudani. Mwaka robo inaendelea. Kwa hiyo sisi tumerudi kwenye kutetea makombe yote mawili. Na tuambie, asiyebeba kombe msimu huu, msimu ujao mechi ya kimataifa shiriki, tunakwenda tunasema asiyefanya kazi na asile. Makombe yote yanakwenda kubeba tena. Nishaanza kutetea kombe langu. Mimi ndio bingwa mtetezi. Waandishi habari, si mnajua hilo ndugu zangu? Mimi ndio bingwa mtetezi wa makombe yote mawili. Nishaanza ile hapa ilikuwa hatua 65 na angalia kombe mbele. Tena kombe mbele naomba nipangie hata toto la Mudi lile. Niende nikalikungute mimi. Sasa tunarudi kwenye ligi kuu ambako watoto wa Mudi walisema hawashuki kwenye msimamo wa ligi. Sasa wasema washuki. Sasa tarehe 1 dhidi ya Kagera Sukari. Hapa hapa. Hapa baba, uwanja wa burudani unawaambieni KMC Mwenge. Waambieni ile bango loweka pale kwamba anaitwa sijui KMC Complex. Waambieni wabadilishe. Waambieni huu uwanja sasa hivi tunauhitaji, tunauita kwamba